Mimi nazungumzia viongozi wao.
Ah, ngoja sasa Baraka, ongea afu mimi nanyamaza afu na mimi niongee.
Ehe. Sawa, haina shida, haina shida.
Ongea.
Mimi nataka niongee.
Ongea.
Hawa ndugu zetu inabidi tuwafundishe mpira.
Ongea.
Simba na Yanga sio maadui, sisi ni watani. Sasa kama unashindwa kudumu katika utani, bora useme kama mimi bwana utani mimi siwezi. Kuanzia leo sisi ni maadui. Tangaza hivyo, tuishi hivyo kweli. Na sisi wenyewe tunaweza. Lakini kwa sababu tunajua tumerithishwa sisi hivi vilabu kutoka kwa wazee wetu na walikuwa wanaishi katika misingi ya utani. Sijui umeelewa? Na ndio maana sisi tunaona hakuna sababu ya kumpiga, hakuna sababu ya kumchania jezi, hakuna sababu ya kumkataza kuingia kiwanjani. Lakini hawa kupitia viongozi wao wa juu kabisa wanashinikiza ugomvi na magombano na chuki kati ya Simba na Yanga, hazitotusaidia. Mandala, hebu angalia ulivyokuwa mfupi. Leo hii upigwe, si utazidi kuwa mfupi rafiki yangu. Wewe sura yenyewe hii ukipigwa utakuwaje? Si bora hata mimi hapa.
Sasa Mandala anajibu. Sasa Mandala anajibu, tulia.
Mandala jibu.
Haya. Kwanza haya ndio mashabiki pekee wanasafirishwa kama maiti. Ngoja ngoja. Ngoja, asicheke, mimi nimenyamaza hapa naongea. Sisi huwezi kumkuta shabiki wa Simba hata siku moja analalamika hajasafirishwa. Uongo kweli? No. Ushawahi kumkuta shabiki wa Simba analalamika sijasafirishwa? Hawa washazoea vya bure, kulishwa na klabu, kununuliwa nguo na klabu, kusafirishwa na klabu, supu na klabu. Ndio klabu yenye watu dhaifu, watu ambao maskini wa kutupwa.
Ai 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 ai.
Safari ya Tanga hiyo
No, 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 nisikilize, no, ngoja.
Unaruhusu nimjibu?
No, muongea Baraka. Shaka muongea shaka.
Ongea, ongea, ongea Mandala, ongea.
Zamu yangu avitonge shaka wangu.
Ongea, ongea. Ongea ukue, ongea ukue.
Si ndio? Chengine hawa wamechagua utani wao wa kupokea Waarabu.
Ongea ukue.
Cha kukusaidia nani Baraka. Waarabu hawanaga urafiki, afu Waarabu hawajui jinsia mbili, wanachojua jinsia hiyo moja.
Sawa.
Si umeona Baraka na ndevu? Mwarabu akimwangalia Baraka anaona huu uwanja sio ndevu.
Sawa.
Mwarabu ukienda Uarabuni hakuna choo cha kiume, ni vyoo vya kike.
Kwa maana hiyo.
Basi jamani, tunasema pamoja. Baraka basi sio mwenzetu.
Kwa maana hiyo.
Ufuga basi.
Jamani, kwa maana hiyo.
Ah basi.
Kwa maana sikiliza, usiondoke.
Wanaokunywa kahawa wote basi hawamo.
Usiondoke.
Sio wenzetu.
Kwa maana hiyo.
Walivana misuli kwenye sherehe.
Yaani unamfuata Mwarabu unamsogelea.
Ni zamu yako si imeisha.
Wewe unamjua Mwarabu ngoja huyo.
Tushaongea mtu mtu mfupi, tushaongea.
Mwarabu unamjua vizuri. Mwarabu sio kumsogelea.
Mtu mfupi ushaongea. Jamani basi hadi kwenye kuongea.
Hauwezi kumsogelea Mwarabu.
Jamani basi hadi kwenye kuongea. Msifanye hivi. Zamu yetu.
Baraka, zamu yako kuongea. Naomba niulize swali moja.
Zamu yangu. Niulize.
Watu wa Simba wamekuwa na maswali mengi, wanasema kitendo cha kufanyiwa shabiki wa Yanga, klabu imetoa statement ya haraka sana, lakini kuna vitendo nyuma ambavyo Yanga washakuwafanyia mashabiki wa Simba.
Ndio.
Yanga ilikaa kimya. Hamuoni kama panaleta double standard?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sijui umeelewa. Wao ndio walianza kupitia viongozi wao. Yaani hizi mambo za kupiga viti, za kung'oa viti, kupiga mashabiki walianza Simba. Sijui umeelewa. Sisi tukaja tukawalipizia. Tukaja tukawekwa sawa, tukaambia bana mambo yameisha. Wameanzisha tena. Sijui umeelewa. Lakini sisi kuonesha kwamba tumekomaa katika soka, sisi ni wakubwa, sisi tunajua namna gani ya kuendesha hivi vilabu, tukawaambia sisi hatutawapige, karibuni kwenye mechi zetu na hatuwafanyi chochote. Ila nataka nimwambie kitu kimoja Mandala, sijui umeelewa.
Sasa umjibu lile alilosema Mandala kwamba mnakwenda kama wafu.
Na mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mandala ndio shabiki wa Simba na wenzake walikusanyana kama 10 katika mechi ya Zanzibar. Walienda kwa meli ya kusafirishia mizigo, waliondoka saa 4, hakuna boti ya saa 4 kwenda Zanzibar. Mandala aliondoka na boti ya kusafirishia mizigo. Sio umeelewa? Lakini sisi Yanga tuko hivyo. Sio umeelewa? Yanga sisi tunaenda tunakata VIP.
Mbona kama kuna clip Mandala yuko kwenye meli pale.
Kwenye meli wakati anarudi hiyo wakati anarudi Mandala anayo Mandala hiyo wakati anarudi badala ya kumpigia simu nikamsema.
Naimba msanii, naimba msanii.
Nilimpigia simu nikamsema, ndo akapanda akapata mfadhili. Alipata mfadhili ndo akarudi na hivyo. Lakini alienda kwa boti kwa meli ya mizigo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja hawa jamaa. Hawa wanajiona watemi, lakini utemi anao Mwarabu. Umeona yule refa? Yule ndio mtemi. Yule refa yule ndio mtemi.
Haya, zamu yako.
Refa anakupiga
Leta kitonge baba.
refa anafanya hivi.
Sawa, leta kitonge.
Lakini yule
VAR manake hakuna. Hakuna mbeleko kafu.
refari sawa Baraka, yule refari, lakini si ndio aliwatonesha kidonda nyinyi.
Sisi hajatutonesha. Kwanza ilikuwa goli halali lile.
Basi, washaisha.
Lile ilikuwa goli safi, goli clear kabisa.
Hawamo. Sawa.
Yaani ile goli ilikuwa halina makando kando. Yaani yule refa nakwambiaje? Yule refa akifa leo pa pepo ya kwanza Firdaus. Na dhambi zake anabeba Mandala.
Twende. Ah, sikiliza. Ah, ngoja.
Anabeba Mandala.
Ah, sawa, sawa. Sababu ya kwanza, ukishamtongoza mwanamke, alafu mwanamke akiwa anakukataa, siku akikukubali ana mapungufu yako yote anasahau. Ndio hawa. Sasa hivi yule refa anakuambia ana shida nao na ile goli sio tayari shughuli imeisha.
Hana baya. Hana baya.
Alafu kitu cha kujifunza, mimi Mandala uwanja wa KMC Yanga alinitoa, Baraka shahidi. Yanga alinitoa. Tulia usijibu. Mimi hapa nimetolewa hapa KMC mechi ya Yanga na Prison. Nimelipa 10,000 yangu amenitoa uwanjani.
Mandala ulitolewa kwa sababu
Ngoja baba niongee.
Mandala alitolewa kwa sababu nilikuwa nimeongozana naye.
Nimeongea mimi.
Sababu ipi?
Alitolewa kwa sababu Mandala siku hiyo alikuja hajaoga, ananuka, watu wakaona watatumkishia harufu.
Mbona Sikiliza nikwambie.
Hebu ngoja
Hujaoga siku hiyo.
Watu wa Yanga ndio walivyo. Ndio kama ukimuoji shabiki, mimi nishakwambia nyinyi waandishi.
Acha uongo Mandala, usiongee uongo. Usiongee uongo Mandala.
Ukimuoji shabiki wa Yanga, muangalie mfukoni kwake ana kisu, kwa sababu ndio mashabiki wanaongoza kukaa Mirembe.
Mandala usiongee uongo bwana. Mandala sisi hatuna visu. Hatuna visu sisi. Sisi tuna hela tu Mandala.
Kwa hiyo vitu msishangae. Yeye kaongea, mimi nimenyamaza.
Sisi tuna hela tu.
Namsikiliza, ndio fact.
Bwana Baraka mkwa mpole Mandala.
Nyamaze, nitulie taifa.
Ulitolewa na prison.
Ya, nimetolewa na prison.
Tulia ukue.
Dr. Mo alipigwa kofi mbele ya kamera. Uongo kweli? Si ndio? Yanga wamekaa kimya, si ndio? Wamuulize rais wao wa pili Arafati aliongea kauli gani?
Walimfukuza hadi Muzabagia.
Nisikilize, rais wao Arafati ndo kasababisha uchochezi, sio Simba. Yeye ndo kaanzisha uchochezi wote. Rais wao Arafati wamuulize kaongea kauli gani? Sisi Simba Sports tunatetea taifa. Ujue Simba angechukua ubingwa hadi nyinyi waandishi wote mngeheshimika Tanzania nzima. Unakijua kwa kitu?
Unajua.
Kwa hiyo hawa ni wahujumu uchumi, wamehujumu Simba sichukua ubingwa. Kwa hiyo hawa ni watu watakao kuishi kwenye nchi. Na ndio maana wana Simba tulishikwa na hasira, bado sijaongea Baraka.
Kamaliza.
Sisi tumeshikwa na hasira.
Ongea Mandala.
Sisi tuna uchungu.
Ongea.
Umeona mashabiki wa Yanga? Kwanza Simba tutaki ndugu na Yanga.
Umeona sasa?
Cha kwanza.
Tunauvunja rasmi.
Ngoja.
Umeona?
Hataki urafiki. Hawezi kuwa na ndugu anaenda kuchongea ili uliwe. Huyo ndugu. Huyo ndugu, yaani wewe ndugu yangu, unaenda kumfuata mwanangu, unaenda kumpa mbinu mimi nife, wewe ndugu.
Umeona sasa? Umeona? Haya, zamu yangu.
Dawa yake mchali.
Haya, zamu yangu. Anakataa leo ndugu na mimi Mandala, sawa? Amesahau yeye alinunua jezi za Mamelodi Sundowns mpaka Kariakoo zikaisha hadi kopi walizivaa, na hatujamkataza mtu kuingia uwanjani, walituzomea uwanjani na mwisho wa siku wakafurahi. Na lile goli yule refa yule yule walimsifia kinoma noma kukataa ile goli. Wamesahau hayo yote. Leo hii wanamuona yule refa mbaya. Si umeelewa? Kwa hawa ndugu zangu ninavyowaambia ni kitu kimoja. Unajua kwa sababu hii klabu imejaa shida na dhiki. Si umeelewa? Shida na dhiki ndio inayowafanya mwisho wa siku watu kukua wanakuwa hawakui. Unajua kama unakuwa unakula vizuri, sawa, unapata pesa, uweze ukawa mfupi kama hivi. Si umeelewa? Kwa hizi ni shida na dhiki ndio zinawasumbua. Sasa ngoja nikwambie. Siku zote hata katika maisha watu wanaohamasisha nguvu, vita, fujo fujo ni watu ambao maskini. Matajiri hawapendi mambo hizo kwa sababu wana mali. Huyu hana chochote cha kuibiwa hapa, kwa nini asipende fujo? Huyu hata shilingi 1000 mfukoni hana, kwa nini asipende fujo? Hana chochote cha kupoteza. Lakini mimi siwezi nikataka fujo kwa sababu mna mali. Kwanza Mandala, usinisogelee sana.
Ongea mambo ya mpira, ongea mambo ya mpira.
Mandala. Mandala.
Ngoja.
Mandala tulia, Mandala.
Ngoja.
Mandala.
Tunaingia maungoni.
Oya, Mandala ushaingia mfukoni. Mandala umeona?
Tuingia maungoni.
Umeona?
Mimi hapa nafanya ngoja.
Mandala kashapiga ndole Mandala.
Sasa tuingie maungoni. Tuingie sasa.
Mandala kashapiga ndole.
Naongea. Yeye mimi naonyesha picha yangu nilikuwa ofisini kwangu. Yeye aonyeshe picha iko wapi kama sio winga. Twende. Tunaonyesha fact.
Tunaanza kwenye simu tu.
Fact no.
Tunaanza kwenye simu tu.
Hii Google, tunaanza hii hapa.
Anaomiliki yeye na mimi.
Nipo wapi?
Tunaanza kwenye simu tu.
Hii niko wapi bro? Na saini nini?
Tunaanza kwenye simu. Ofisini kwako hapo una ofisi
Na saini nini?
Onyesha bwana na picha ya Mama Samia.
wewe.
Hapa wapi hapa?
Wapi wewe Mandala?
Aonyeshe picha iko wapi?
Mandala wapi?
Wapi hapa? Wao na ofisi, wao na ofisi.
Ngoja tukupe, tunataka tukuoneshe.
Mashabiki, nisikilize. Mashabiki wa Yanga wauza kahawa, ngoja.
Mbona kitoa sasa? Mandala wakitoa. Mandala wakitoa.
Mashabiki wa Yanga wauza kahawa, mashabiki wa Yanga wauza miwa, mashabiki wa Yanga njaa njaa, na ndio maana wanapewa supu kila siku.
Mandala wakitoa. Simu hiyo. Mandala. Jamani, mawinga. Haya.
Mashabiki wa Yanga pa kulala hawana, wanalala Makumbusho stendi.
Sawa. Sawa.
Aonyeshe picha akiwa ofisini, aonyeshe, onyesha,
Haya sawa, nakupoesha.
Anaonyesha bana.
aonyeshe.
Nakupoesha.
Kama sio winga, huyu winga nguo, huyu winga nguo Makumbusho.
Jamani sikatai.
Aonyeshe.
Hiyo pia kazi. Hiyo pia kazi. Hiyo pia kazi.
Onyesha, watu tuingie maungoni.
Hiyo pia kazi namuonesha.
Watu wa maungoni.
Namuonesha.
Winga, onyesha picha kwa ofisini.
Namuonesha. Namuonesha picha mimi niko ofisini kwangu.
Iko hapo ofisini wapi?
Mimi niko wapi? Ofisini kwangu.
Sio Yanga, sio Yanga.
Mimi niko wapi? Ofisini kwangu.
Usionyeshe kwa Yanga wapi? Wapi?
Mimi nauza simu bwana.
Sio ofisi wa winga.
Umeelewa? Mimi niko ofisini kwangu.
Wewe winga.
Mimi niko ofisini kwangu.
Wewe winga.
Huyu mwongo anauza kiwanja.
Wewe winga.
Bwana Mandala, subirini kwanza.
Tuliza.
Tuweke huu mjadala kwanza.
Safi.
Mimi nataka umjibu Mandala kwa nini mlimtoa game na Prison? Achana na story za kuruka. Kwa nini alitolewa game na Prison?
Jibu.
Alikuwa kama amelipa kiingilio.
Ngoja nikwambie kitu, sijui umeelewa.
Tupe fact.
Ngoja nikupe fact.
Ewa.
Ngoja nikupe fact. Kwanza Mandala, kama kuna cha kujifunza hapa inabidi ujifunze.
Ipi?
Mandala ni muongo muongo. Hilo ulijue.
Jibu sasa.
Mimi siku hiyo nilikuwa naye. Hiyo scenario kaitengeneza hapa hapa kwa ajili ya ku double standard.
Mimi sijapinga mimi.
Sijui umeelewa. Huyu hajafanyiwa kitu kama hicho.
Nakuonyesha clip, nakuonyesha clip.
Mimi nakwambia hajafanyiwa kitu kama hicho.
Ngoja. Huyu namuonyesha kwa evidence. Mimi naongea kwa evidence.
Muulize huyu hapa, JKT kule kuangalia mechi ya Simba. Sikutaka kupigwa mimi.
Wewe Nimetolewa hapa na
Muulize.
Bwana Saidi kumbe yupo.
Uongo, shahidi mwangalie, shahidi kolo. Shahidi kolo. Shahidi kolo. Shahidi kolo.
Umesikia? Wewe kesi yangu mimi mpaka Boimanda bodi ya ligi alipigia simu EFM. Anaongea kwa nini shabiki atolewa uwanjani hapa? Mimi nimepigiwa simu na Ally Kamwe usiende mbali hii kesi.
Ally Kamwe na namba yako bwana, hebu acha mambo yako baadaye.
Hapo hapo turudi.
Turudi.
Kwenye tuhuma hizi anazosema
Mbona unanisogelea sana Mandala? Hebu angalia bwana.
Kwenye hizi tuhuma anazosema katukumbusha. Hadi
Ushahidi wapo.
Ushahidi wapo. Yaani hadi kukata na Ally Kamwe msemaji wake, lakini Ally Kamwe mshikaji wangu.
Ndugu yangu, simu yako ukiishika utachoka.
Subiri. Bwana Baraka, kwenye stori za Mandala kukumbusha tukio la Dr. Mo alipigwa makofi taifa pale kwa Mkapa.
Wote tuliona.
Lakini klabu haikutoa statement yoyote, ndio kitu ambacho wanauliza Simba.
Mimi naomba nikuulize. Naomba nakuomba usije ukaogopa kwa sababu hapa kuna watu wa Simba, kwa sababu nakuona tayari upo upande fulani. Nakujibu baba, nakujibu. Kabla kati ya Dr. Mo na Kefa Chengule, nani kaanza kupigwa?
Mo ndo kapigwa.
Acheni uongo, acheni unafiki. Acheni unafiki. Alianza kupigwa Kefa Chengule, baadaye ndo akaja akapigwa nani? Mo. Kwa sababu gani? Watu waliona kwa nini amepigwa nani Kefa Chengule, mpaka kaibiwa na vitu. Na tulienda kumkomboa. Mo kapigwa juzi hapa, ni faini yake jamani. Hapana. Hapana. Faini ya Mo tumeenda juzi hapa. Juzi kaniita Mo. Mo kaniita juzi tumeenda kuangalia mechi na Stellenbosch. Lakini mechi ambayo tumeenda kumkomboa polisi, mshabiki wa Young Africans ambaye alikuwa amepigwa na shabiki wao. Si umeelewa? Kwa hiyo tulianza sisi. Ndio maana sisi tukafanya tukamrudishia. Lakini kiuhalisia hatuhitaji hivyo vitu.